Katika utafiti wa viashiria vya ugonjwa wa malaria uliofanyika hivi karibuni mwaka 2017, mkoa wa Mwanza bado unaonekana kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa asilimia 8.1. Kiwango hiki kiko juu ya kiwango cha taifa ambacho ni asilimia 7.3. Aidha, matokeo ya upimaji wa vimelea vya malaria kwa watoto wa shule za msingi uliofanyika mwaka 2017 na 19, Wilaya ya Ukerewe imeonekana kuwa na kiwango kikubwa cha watoto wenye vimelea vya malaria kwa asilimia 51 mwaka 2017 na asilimia 44.2 kwa mwaka 2019. Takwimu za afya zinazotokana na mfumo wa Wizara ya Afya katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, Wilaya ya Ukerewe imeonekana kuwa na kiwango kikubwa cha wagonjwa waliothibitika kuwa na vimelea vya ugonjwa wa malaria, yaani asilimia 52.6 ya wagonjwa waliotumwa maabara kupima malaria mwaka 2017 waliokutwa na vimelea vya malaria ni asilimia 51.4 kwa mwaka 2018 na asilimia 51.1 kwa mwaka 2019. Kwa hali hii ya ukubwa wa tatizo la ugonjwa wa malaria katika wilaya ya Ukerewe, serikali imeamua kupambana kuongeza afua za kudhibiti malaria katika wilaya hii, na hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella mguu kwa mguu naye akiunga juhudi hizo za upuliziaji wa dawa katika kaya mbalimbali kutoka wilayani hapa.
Kwa mkoa wetu maambukizi ya malaria yako juu sana, na yanafanya mkoa wetu ufanye nchi yetu ionekane na maambukizi makubwa ya malaria, wakati kuna juhudi kubwa sana ya serikali inafanyika kupambana na malaria. Kwa hiyo serikali yetu sasa kwa kushirikiana na serikali ya Marekani kupitia shirika lao linaitwa ABTI, tunafanya programu maalumu kwenye mkoa. Tumeshafanya huko Buchosa, tumeshafanya Sengerema, sasa tumekuja Ukerewe, alafu tutaenda awamu nyingine kwenye wilaya zingine. Ninalowaomba wananchi, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu, tupulizie nyumba zetu, tuonyeshe maeneo yenye madimbwi ili tuweze kupulizia dawa. Na upuliziaji huu utaenda vijiji vyote, utaenda kaya zote, ili tuweze kuua vimelea vyote mpaka mazalia ya mbu. Kwa hiyo ushirikiano wetu unatakiwa sana. Dawa hii haina madhara yoyote kwa binadamu. Manake kuna wakati mwingine watu wanaleta uzushi, eti wakipulizia sijui tutakosa watoto. Hamna, sio dawa hii. Dawa hii haina madhara yoyote ndugu zangu. Huko kote tumepulizia, malaria imepungua, watu wamepata muda wa kutosha kwenda kufanya kazi. Nyinyi mnajua mateso ya malaria. Kwanza yule mgonjwa mwenyewe anakuwa hana nguvu kabisa, hatari ya kifo nayo inakuwa kubwa. Ukifanya mchezo mnaweza kumpoteza. Kuna watu hapa mimi najua mmeshapoteza ndugu zenu kwa malaria. Kweli si kweli? Kweli. Sasa serikali ya Magufuli, Mheshimiwa Magufuli amesema mimi sikubali Watanzania wangu wapotee kwa malaria. Ndio maana ametoa maelekezo tushirikiane na wabia wenzetu wa maendeleo ili tupambane na malaria. Mmeona Mheshimiwa Magufuli kaleta fedha ya kutengeneza vituo vya afya ili viboreke zaidi. Hospitali yetu ya Nansio inaboreshwa zaidi. Mheshimiwa Magufuli alitoa karibu milioni 850 kujenga hospitali nyingine Bwisya ili kuondoa msongamano Nansio. Lakini tunazidi kuleta vifaa ili Nansio pale upasuaji uweze kufanyika mkubwa na kuondoa gharama za watu kukimbizana kwenda Bugando na Sekou Toure. Kila siku tunashuhudia mtu anatoka Ukerewe anakuja Bugando, kwanza gharama ya yeye mwenyewe kuugua, ya pili gharama ya wanaomsindikiza, tatu gharama za hospitali. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anasema lazima tuwapelekee wananchi huduma huko huko waliko, tupunguze hii kero na wananchi wetu wapate muda mwingi wa kufanya kazi za kujiletea maendeleo na uzalishaji mali. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio kubwa. Nisisitize tena, tutoe ushirikiano ili zoezi hili liweze kufanikiwa. Zoezi lenyewe limetoa ajira nyingi, zaidi ya watu 622 wanaajiriwa kwenye zoezi hili. Mwisho wa siku kuna kipato kidogo kitarudi hata kwenye jamii.
Haiwezekani wote tukaajiriwa kwenye zoezi hili, lakini hao wachache waliopata hii bahati sasa wafanye kazi hii kwa uadilifu ili tuweze kuokoa jamii yetu. CCM oye! Oye! Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Na zoezi hili la kupulizia dawa ni utekelezaji wa ilani ya CCM, kwamba CCM ilisema itaelekeza serikali kuhakikisha huduma za afya na afya ya wananchi wake inaboreka. Kwa hiyo sisi kwenye serikali tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na moja ya zoezi lake ni hili. Sasa ndugu zangu, hivi ukifika nyumbani mama akakwambia huyu ni baba yako, unasema nieleze ni nani, ametoka wapi? Hey. Sasa mimi ni mkuu wa mkoa, baba yangu hapa CCM. Hey. Basi niombe sasa maswali mawili kama yapo. Ndio bwana mkubwa pale.
Kwa Mashauri Saidi, natoka kijiji cha Mluseni, ila naomba kuuliza mkuu kuhusu huu umwagiliziaji, kwa sababu hili zoezi tayari kijijini kwetu huko limeshafanyika, lakini hizi mbu hazifi, na siku ambayo wanamwagilizia ndipo zinauma zaidi kuliko siku zote. Kwa hiyo labda hii dawa huenda wanaweka maji mkuu, samahani, lakini yani zinauma kuliko siku zote.
Haswa mtu mwenye dhambi siku ya kufa anarusha miguu, ukimsogelea anaweza naye kukupiga teke ukafa. Sasa hizi mbu hawa nao wameshaleta magonjwa mengi. Kwa hiyo siku ya kufa nao wanahangaika. Lakini nilete mtaalamu aseme. Mtaalamu yuko wapi hapa?
Kwa jina naitwa Dr. Godian Kikompolisi. Swali nimelisikia na niseme tu kwamba dawa hizi zinachukua siku 3 mpaka siku 5 kufanya kazi. Dawa inapowekwa ukutani, tuna target mbu aina ya Anopheles gambiae na Anopheles funestus, ambao wale ni mbu wanaoeneza malaria. Mbu kwa mfano Culex, Mansoni, Aedes, wale watazidi kuonekana kwenye mazingira yetu. Lakini yule mbu akichukua damu kwa binadamu anaenda kurest kwenye ukuta. Kwa akitua kwenye ukuta anachukua kama siku 3 zile ambazo sisi ndio tumezitarget kwamba atakuwa amekufa. Kwa hiyo akitoka pale, yani muda wa kwamba sasa amepevusha mayai yake aende kwa mtu mwingine, anakuwa amekufa. Tangu tumeanza zoezi hili tuna siku 3 kwenda 5. Nyote ni mashahidi nadhani. Kwa hiyo tusubiri zipite siku 5, tutaanza kuona mbu wanapungua, lakini wale ambao sasa tunasema wale ambao wanasababisha kama kadhia au unasikia ukiwa nje wapo, lakini wale unakuta hawaambukizi ugonjwa wa malaria. Wanaweza kuambukiza ugonjwa kama dengi, chikungunya kama ikiwepo, mabusha na matende, lakini kwa huku sio shida kwa sababu hakuna ugonjwa huo. Lakini kwa malaria tuna target wale ambao wanachukua damu ndani na wanakuja kupumzika kwenye ukuta, ambayo hiyo dawa inachukua siku 3 mpaka siku 5 hao mbu kuanza kufa. Cheo changu mimi ni regional coordinator au ni mratibu, nafanya kazi na EBT Associates.
Jina langu naitwa Paskazia Masanga, mkaaji wa kijiji cha Mkoko, kata ya Ngoma. Mimi nauliza swali moja kwamba kwa nini wataalamu wa afya wasianze kwenda kunyunyizia kwenye madimbwi ili wale wadudu wanaozalia kwenye madimbwi wafe, ndio wanaanza kwenda kwenye ofisi, kwenye majumba ya jamii?
Tumeanza na mazoezi haya mawili. Kwa hiyo tuna target mbu wakati wanapozaliwa kwenye madimbwi tutanyunyizia, lakini wakati huo huo lazima iendane sambamba na wale ambao wanaingia kwenye majumba nao tuwaue. Kwa hiyo tunatumia silaha mbili kwa wakati mmoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nyunyuzia kwenye nyumba, watanyunyuzia na kwenye madimbwi. Na dawa zote zipo za kutosha, wala usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais Magufuli ameleta dawa za kutosha. Jamani, mimi nawashukuru sana, niwatakie kila laheri.
Hii ni GSengo TV.